Habari. Katika maisha kila mmoja ana maono yake. Kila mmoja ana vitu ambavyo anatamani avipate. Kila mtu ana aina ya maisha ambayo anatamani kuyaishi. Najua kuna mtu anatamani afikie mahala fulani kwenye maisha yake. Ukitembea na kuzifuata ndoto zako, ni kawaida kujikwaa na kuumia. Ukijikwaa una machaguo mawili: ukae chini uugulie maumivu na kuanza kulaumu lile jiwe ama kisiki kilichokufanya ujikwae, ama uinuke na uendelee na safari yako, huku ukiwa umeshajua ni nani adui yako kwenye safari yako. Unajua watu watakao kufanya ujikwae hawatoki mbali. Unajua maisha yana vitu vya ajabu sana na vya kustaajabisha. Hebu fikiria ukiwa unataka kufanya jambo ambalo kwako lina faida na maana, lazima ukutane na watu wa aina mbili. Moja ni wale watu ambao wanaitwa waua ndoto. Ni watu ambao watapinga kila utakachopanga kufanya, na hata kama kipo ndani ya uwezo wao, lakini hawawezi kukusaidia. Hao ni waua ndoto. Lakini wa pili ni watu ambao mimi nawaita mazimwi watu, watu ambao wataonekana wanakusapoti vizuri sana na wanafurahia mafanikio yako, ila ni watu ambao hawataki ufanikiwe. Hawataki ufanikiwe sana. Ukianza kuinuka, wanatafuta namna yoyote ya kurudisha chini. Sasa hawa ndo wabaya, bora hata wale waua ndoto, maana ni ngumu sana kuwagundua. Ukijikwaa hakuna kitu rahisi kama kukata tamaa, maana ni swala la kujiambia tu kwamba basi sitaki tena, na inakuwa hivyo. Ila nikuhakikishie kitu kimoja, kama utakata tamaa ndoto zako. Ipo hivi, kama utakata tamaa na ndoto zako, ujue haitakuwa. Yaani hayo maono yako na ndoto zako hayatakuja kutokea hata siku moja. Hakuna atakayeweza kuzitimiza ndoto zako. Ndoto zako unazitimiza mwenyewe. Adui namba moja wa ndoto zako ni wewe mwenyewe, maana wewe ndo unaamua kukata tamaa ndoto zako. Wewe ndio unaamua kuziua ndoto zako. Najua kila aliyekata tamaa ana sababu zake, lakini sababu namba moja ni wewe mwenyewe. Hebu fikiria kwa mfano, simba anamwinda swala, atamkimbiza, akimkosa, sio kwamba anakata tamaa, anakaa chini na kuanza kulalamika kwa nini kamkosa. Hapana, anamtafuta nyumbu ili mali atimize ndoto zake za kupata chakula. Malalamiko na majuto hayakufanyi uzifikie ndoto zako, bali yanakufanya uwe mdhaifu. Leo ni siku yako, nenda kaibadilishe dunia kwa kutimiza ndoto zako. Alafu kama unajiona mdogo sana huwezi kufanya mabadiliko, jaribu kulala na mbu, utaelewa namaanisha nini.